Swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa wananchi wengi wanapata changamoto wakati wa kwenda kutoa miili ya marehemu kwa kuweka dhamana ya vitambulisho vya taifa na kupelekea kukosa vitambulisho hivyo kwa muda mrefu kwa kupata huduma za kijamii mtaani. Je, ni lini sasa serikali itapanga utaratibu mwingine wa dhamana ili kuwaacha wananchi wabaki na vitambulisho vyao vya taifa waweze kuendelea kuvitumia katika huduma za kijamii? Swali la pili, je, serikali haioni sasa ni wakati muafaka kugawana gharama za matibabu nusu kwa nusu na wafiwa ili kuweza kuwasaidia watu wasio na uwezo kuondokana na mzigo wa madeni?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia vizuri kwenye eneo hili ambalo limekuwa likiwatesa wabunge walio wengi. Mimi ni kupitia swali hili nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na wabunge wetu kwamba tutaongeza nguvu sana kwenye kuona namna gani tunasimamia eneo hili. Lakini pia kwa swali lake la kwanza, kwa maana ukichukua kadi ya mpiga kura unaweza ukamsababisha mwananchi huyu akakosa huduma zingine wakati anaendelea kulipa lile deni. Mimi niseme tu tutaenda kutafuta njia nyingine, na waraka haujasema chukua kitambulisho cha mwananchi cha taifa. Waraka unasema uwekwe utaratibu ambao mwananchi anaweza. Tuna communication nyingi na njia nyingi za kuwasiliana ambazo hazihitaji kuchukua kadi ya taifa, ile kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo hilo tutaenda kulishughulikia Mheshimiwa mbunge. Lakini ya pili, swala la kugawana. Moja, kwanza kwa sasa gharama ambazo watu wanalipa kwenye hospitali za serikali wanachangia, hawalipi package nzima ambayo inatakiwa kulipa. Lakini pia tuna utaratibu ambao moja, huyo mwananchi akiufuata anasamehewa kabisa au kupunguziwa gharama kama hawezi kuzilipa zote. Kwa hiyo Mheshimiwa, kuna mifumo mingi ambayo inaweza ikafanya. Sisi ni kusimamia na kuhakikisha wale watendaji walioko kule hospitalini ambao wanatakiwa kuwafuatilia watu na kuona namna ya kusaidiwa wafanye kazi zao. Shida ni kwamba kuna baadhi ya watendaji wetu hawafanyi kazi zao kwa uadilifu.
Mheshimiwa Salma Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa ugonjwa wa kisukari siku hadi siku unaongezeka na kusababisha vifo vya watu wengi. Je, ni lini mashine za dialysis zitapelekwa katika hospitali yetu ya mkoa wa Lindi ili kupunguza vifo vitokanavyo na maradhi hayo na maradhi mengine?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge Mama Salma Kikwete kwa namna ambavyo anafuatilia shughuli za jimbo lake, lakini pia masuala ya afya kwenye mkoa wa Lindi. Kwanza nimwambie kwamba kwenye jengo jipya ambalo linajengwa ndani ya hospitali ya mkoa, jengo la OPD, umo ndani kuna jengwa na sehemu ya kuweka vifaa vya dialysis, na jengo hilo linaisha mwaka huu mwezi wa 4. Maana yake na vifaa tayari viko site, kuna mashine 9 ziko mkoa wa Lindi zinasubiri jengo liishe zifungwe, na kuhakikishia mwezi wa 6 tutaanza kutoa huduma hiyo kwenye mkoa wa Lindi.
Mheshimiwa Margaret Sitta, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa wako wananchi ambao huwa wanaumwa na mbwa, na kwa kuwa ili kukabiliana na kichaa cha mbwa hutakiwa kuchoma sindano si chini ya 3, wakati mwingine hadi 5, na sindano moja si chini ya shilingi 30,000. Je, serikali haioni kuna umuhimu wa kuondoa gharama hizi ili wananchi wapate sindano hizo bure, kutokana na kwamba wengi hasa vijijini hawana uwezo wa kulipa kiasi hicho?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwanza ili swali na ili tatizo la kichaa cha mbwa, Mheshimiwa mbunge mama yetu Mama Sita kwa kweli amekuwa akihangaika nalo hasa kwenye wilaya yake. Mimi niseme tayari tumeshafanya mahesabu kuona kesi za kuumwa na mbwa ziko ngapi nchini, na tumeona kwamba inawezekana kugharamia hili kwa serikali, na tumeshatenga budget, na sasa MSD wameshanunua dawa za vichaa vya mbwa na vimesambazwa sehemu mbalimbali. Nitumie fursa hii kuwaambia ma-DMO wote, waganga wakuu wa mikoa wasimamie vizuri kuhakikisha hakuna Mtanzania anayeumwa na mbwa na kucheleweshewa kupata tiba akitafuta fedha kwa ajili ya kupata hiyo sindano. Watibiwe mara moja na wapate sindano hiyo haraka sana.
Mheshimiwa Mathayo Manyinyi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Sera ya CCM inasema wazi, watoto chini ya miaka 5 matibabu ni bure, akina mama wajawazito matibabu ni bure, lakini kumekuwa na tatizo sugu la kuendelea kuchajiwa fedha. Je, ni lini serikali itahakikisha kwamba hilo tatizo linaisha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, hilo tatizo litaisha kwa sisi kushirikiana kwa pamoja. Kama ambavyo jana nimesema, miongozo na taratibu za serikali ziko wazi, lakini inapofika kwenye vituo vyetu, zahanati zetu kule wilayani, watu hawafuati maelekezo ya serikali. Lakini kwenye serikali, kwenye eneo husika, tunalo baraza la madiwani ambalo linatakiwa wakati wote kwenye mijadala yao wajadili na sehemu ya tiba na kuona watu wake kwenye eneo hilo wanahudumiaje, na mkuu wa wilaya kupitia kamati ya ulinzi na usalama kufuatilia wakati wote na kuhakikisha haya maelekezo ya serikali yanafuatwa vizuri. Lakini Mheshimiwa Mbunge, tumekuja na bima ya afya kwa wote. Ninakuomba Mheshimiwa Mbunge tushirikiane kwa pamoja inapofika wakati wa utekelezaji, tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu tukishirikiana pamoja na kuhakikishia kwamba tukienda kwenye bima ya afya kwa wote, hii migogoro yote itaenda kuisha na hatutaendelea kubishana mambo kama madogo madogo kama haya.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge.